Tumeshinda pale hospitali tangu asubuhi mpaka mida ya mchana, na muda mrefu, muda mwingi sana alikuwa amelala kutokana na majeruhi alikuwa ameyapata na matibabu ambayo alikuwa anapewa. Na wakati anatolewa kutoka wodini kuingizwa kwenye gari ya wagonjwa kwa ajili ya kupelekwa uwanja wa ndege kwa ajili ya safari, alionekana akiwa amelala vile vile na hakuwa anafahamu sana, lakini kwa mujibu wa daktari ambaye alimfanyia upasuaji ambaye ndio daktari bingwa wa mifupa katika hospitali hiyo, alisema kwamba hali yake inaendelea vizuri na kwamba tayari alikuwa ashafanyiwa upasuaji tayari wa mguu ambao alipata majeraha, na vile vile Chadema sasa ikawa wanampeleka Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi na uchunguzi, wanasema.
Na tumewaona viongozi mbalimbali kwa njia ya mitandao wakifika hospitalini kwa lengo la kutoa pole. Je, viongozi hao wametamka lolote?
Naam, kumekuwa na viongozi wengi sana ambao wamefika leo hii wakiwemo Spika Job Ndugai wa Bunge la Tanzania, naibu spika, lakini waziri mkuu pia amefika katika eneo la hospitali pale na kwenda kumwangalia Freeman Mbowe. Na kikubwa ni kwamba Spika Job Ndugai wakati akiwa bungeni pia baadaye alipokuwa katika vikao vya bunge alikuwa na haya ya kusema.
Kwa ujumla hayuko kwenye hali mbaya, amepata tatizo la mguu wa kulia, kitu kama dislocation hivi, sio kuvunjika kwa mfupa mkubwa huu. Unajua kwenye mguu kuna mfupa mkubwa, alafu kuna hivi mishipa mingine ambayo ina kwa nyuma. Ni kama mtu ambaye hata unaweza kukanyaga vibaya hivi alafu ule mshipa wa nyuma ukafyatuka, lakini sio kuvunjika kwa mfupa, hapana. Kwa hiyo yupo, madaktari wanamwangalia, wameniambia kwamba watatupatia ushauri wao, lakini wakaniambia sajoni wao wanaweza kabisa kufanya hiyo kazi, lakini wakasema watatupa ushauri wao baadaye kidogo. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwa mara nyingine, Dodoma ni salama, ni salama kabisa.
Ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Sasa Abubakar, vipi polisi wametoa taarifa yoyote kuhusiana na tukio hilo?
Naam, kumekuwa na kauli kutoka upande wa polisi makao makuu hapa. Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Julius Muroto aliongea na waandishi mapema pia baada ya tukio hilo na kuthibitisha kwamba wamepokea taarifa za kutokea kwa jambo hilo na wanazifanyia uchunguzi, lakini wakatoa tahadhari kwamba tukio hilo lisichukuliwe kisiasa. Tupate kumsikia kidogo Kamanda Muroto hapa anasemaje mwenyewe.
Nataka kuwajulisha kwamba tarehe ya leo, tarehe 9 wa 6 mwaka huu, alfajiri ya leo tulipokea taarifa toka kwa mbunge wa kike viti maalum akiambatana na dereva wa Mheshimiwa Mbowe kwamba Mheshimiwa Mbowe wakati akitokea eneo la Mideri kuelekea nyumbani kwake Area D, baada ya kufika nyumbani na kushushwa na dereva, wakati anapandisha kwenye ngazi kuelekea kwenye nyumba yake, anadaiwa alikutana na watu watatu waliokuwa wamevaa jacket. Katika watu watatu hao walimshambulia kwa kumkanyaga na mateke na hasa hasa kwenye mguu wake wa kulia. Kutokana na taarifa hizo, majeruhi alichukuliwa kwenda hospitali ya Ntyuka DCMC iliyoko katika jiji la Dodoma, ambapo baada ya kufika hapo alilazwa katika wodi namba 4. Jeshi la polisi kutokana na tukio hilo linafanya uchunguzi wa kina bila kuacha chochote kupata ukweli na usahihi wa tukio hili. Nachotaka kusema, tukio hili ni tukio kama matukio mengine na linachunguzwa na vyombo na jeshi la polisi.
Naam, Abubakar Famau, hii sio mara ya kwanza kwa kiongozi wa Chadema kushambuliwa hapo Dodoma. Je, Chadema wenyewe wanasemaje hasa?
Sahihi kabisa Regina. Kwanza kabisa kutokea kwa jambo hili ni kama kuna watuonyesha kidonda ambacho pengine ilikuwa bado hakijapoa, hasa ukizingatia kwamba mwaka 2017 mbunge wa Chadema Tundu Lissu alivamiwa vile vile, lakini akasalimika kupoteza maisha kutokana na majeruhi ambayo ameyapata. Sasa viongozi wa Chadema au baadhi ya wanachama wa Chadema wanaona kama huu ni mwendelezo wa kuvamiwa kwa viongozi wake. Awali Esther Bulaya ambaye pia ni mbunge wa Chadema alikuwa na haya kusema.
Huu ni mwendelezo wa viongozi wa Chadema kushambuliwa wakiwa kwenye eneo la compound za viongozi. Sasa sidhani kama ni jambo jema, lakini sasa hivi tumeona tutoe taarifa, kweli ameshambuliwa nyumbani kwake na watu wasiojulikana wakiongea tu maneno ya kadhaa wa kadhaa, lakini tunachomshukuru Mungu, siku zote Mungu yuko na viongozi wetu. Kwa hiyo amepata maumivu makali.
Naam, ni mbunge kwa tiketi ya chama cha Chadema Esther Bulaya kama anavyohitimisha mazungumzo baina yangu na Abubakar Famau. Na tunapoangazia basi mashambulizi kwa viongozi wa upinzani nchini Tanzania yanaleta taswira gani haswa wakati taifa likielekea katika uchaguzi mkuu?